Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Malawi, tunafahamishwa kwamba mabaki ya ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi imepatikana bila mtu yeyote aliyenusurika, Rais Lazarus Chakwera amesema. Saulos Chilima na wengine 9 walikuwa wakisafiri nchini humo Jumatatu asubuhi wakati ndege yao ilipotoweka kwenye rada za uwanja wa ndege. Ndege hiyo ya kijeshi ilikuwa ikisafiri huku hali mbaya ya hewa ikitatiza. Wanajeshi walikuwa wakipekua msitu wa Chikangawa katika juhudi za kuitafuta ndege hiyo. Katika kikao na wanahabari siku ya Jumanne, Rais Chakwera alisema kamanda wa jeshi la ulinzi la Malawi alimweleza kuwa shughuli ya utafutaji na uokoaji imekamilika na ndege hiyo kupatikana. Bwana Chakwera alisema alihuzunishwa na kusikitika sana kuwafahamisha wana Malawi kuhusu mkasa huo mbaya. Alisema timu ya uokoaji ilikuta ndege hiyo ikiwa imeharibika kabisa. Makamu wa rais na rais wanatoka vyama tofauti, lakini wawili hao waliungana kuunda muungano wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.